KASACO TV, we make it happen.
Bana, hello, mambo vipi Tanzania? Ni Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion ATZ, sikiza nita Mr. Timberland au sio? Inasema nini? Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu KASACO TV ili mradi uwe wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Nafikiri sana wanangu mlinimisi sana katika muda mrefu, lakini sema nini, tumekuja kitofauti, tumekuja kivingine. Na leo hii hapa nimekuletea moja kati ya watu ambao uliwamisi sana ndani ya KASACO TV. Na sio mwingine ni moja kati ya mastaa wanaosumbua sana hapa nyumbani kwetu, na sio mwingine ni Kyzzoboy, au sio? Mmoja kati ya mastaa wanaofanya vizuri sana katika industry ya muziki wa hapa nyumbani kwetu, na wanazidi kujituma katika namna moja au namna nyingine kukamilisha kile ambacho wanachihisi labda ni sahihi kwa upande wao. Eh bwana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa?
Poa kabisa.
Kama kaa?
Kama kawa.
Tumekutana tena ndani.
Yeah.
Muda mrefu sasa hivi.
Kitambo sana.
Watazamaji wa KASACO TV wamekumisi sana kuona kwenye kamera za KASACO TV. Wao wewe una kipi cha kuambia?
Ah, nitawaambia nimerudi tena. Unajua kitambo sana.
Umerudi tena.
Yeah.
Kitambo sana.
Yeah.
Okay, anyway, sawa. Wewe ni mmoja kati ya mastaa ambao wanaosumbua mpaka sasa hivi online, hususan kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unajibizana tofauti tofauti na baadhi ya wasanii wengi sana.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaodai na kusema kwamba ni moja kati ya kiki ambazo unazitengeneza wewe kwa ajili ya kile ambacho unataka kukifanya. Hivi unazungumzia kipi katika hilo?
Ah, naweza nikasema sio kwa niaba ya kiki. Ingekuwa na kwa niaba ya kiki mpaka sasa hivi jina langu lingeenda kwa niaba ya kiki.
Ndio.
Huwa tunajua ukubwa. Yeah. Wasanii wengi sasa hivi wananiongelea, kuna wanataka kujibishana na mimi ya ili na wenyewe waende sokoni.
Ndio.
Ya ukubwa na wenyewe sasa hivi unahitajika, ndio maana sasa hivi na maadui wengi.
Maadui wengi.
Maadui ni wengi sana kwenye sanaa.
Kama ngoma yako ya maadui.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Au tuseme kwamba kulingana na jinsi ambavyo lifestyle yako unavyoishi, na ndio maana ukawa umetengeneza ile ngoma maadui kwa ajili ya kutengeneza content kulingana na jinsi ambavyo mwenyewe unavyofahamu.
Yeah, nafikiri ngoma ile maadui japokuwa ni ngoma inaelimisha, lakini na yenyewe ina uhalisia kwa upande wangu.
Ndio.
Yeah, ina uhalisia kutokana na nini? Hakuna mtu asiyopenda mtu afanikiwe. Yeah, na hivi tunavyofanya kila mtu huwa hapendi sana. Na ndio maana sasa hivi maadui ni wengi, kujibizana kumekuwa kwingi, kutukanana, watu wanaenda kwenye mitandao, wanakuongelea, wanadharau unachokifanya.
Ndio. Yeah. Ndio.
Yeah.
Okay, anyway, sawa. Kuna baadhi ya comment ambazo nilizopita nazo kulingana na jinsi ngoma yako hii mpya ambayo umekuja kuitoa, sawa. Watu wakawa wamedai na kusema kwamba sasa hivi umekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza kiki nyingi sana, kwa sababu ulianza pamoja na Chocolate kwamba mnatoka kimahusiano, lakini ikawa ni kitu ambacho hakina ukweli ndani yake.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo sasa hivi ikaja ikatengeneza moja kwa moja kwenye upande wa yule mdada yule anaitwa Tina Brenda, moja kati ya masista wanaosumbua sana kwa hapa nyumbani kwetu, pia kwenye industry ya muziki pia na yenyewe kumbe ikaja ikawa kwamba alikuwa ni maandalizi kwa ajili ya ngoma mpya ambayo ulitengeneza naye.
Yeah.
Sasa hivi imekuwa ni kama ugomvi mkubwa baina yako wewe pamoja na Nyagoman, au ndo zile tena katika mfumo wetu ule ule mmoja wa kike?
Huwa mimi sinaga mtu wa kuwa na kutengeneza makeke, bali matukio yenyewe ndio yanajitokeza.
Ndio.
Nikija kusema kama kwa niaba ya mimi na Chocolate. Chocolate alikuwa ni mtu wangu.
Ndio.
Alikuwa ni demu tu pale. Yeah. Lakini tulishindwa kuelewana, kila mtu akajikata.
Kila mmoja akachukua 50 zake.
Yeye akachukua hamsini yake, unaona. Tukija kwa Tina Brenda, Tina Brenda alikuwa ni mtu wangu na yeye. Yeah, niwahi kutoka naye.
Ndio.
Na kipindi kile cha sio kwa sababu ya kazi, no. Hata kwenye kazi, hata kazi yenyewe ilipotoka, hata studio mimi na Tina Brenda tukushare studio.
Ndio.
Yeah, hata video tukushare hata sehemu hiyo. Kwa sababu nini? Huwa ni mtu mwenye sirudiagi ex. Ila ile ilikuwa ni tamaa ya hela, ndio maana tulifanya kazi kama ile. Na hata wakati wa kumzungumzia sikupanda siku mimi naye pamoja.
Ndio.
Yeye ndiye alikuwa anazungumzia na mpaka sasa hivi.
Na mpaka sasa bado anazidi kuzungumzia.
Yeah. Cha msingi tu nitasema kitu kimoja. Msanii ukishakuwa mkubwa lazima vitu vingi vianze kujitokeza, ndo kama vile vinavyoviona pale. Yeah.
Okay, tuingie kwenye swala nzima la ngoma yetu mpya inayosumbua sana mtandaoni, au sio?
Yeah.
Moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana na kwenda sana industry ya muziki ambao tunaofanya kwa hapa nyumbani kwetu.
Yeah. Yeah.
Ngoma yako mpya hii hapa.
Yeah.
Watu wanadai na kusema kwamba ni moja kati ya kufuata nyanzo za Nyagoman, kwa sababu Nyagoman ngoma zake mbili amekwenda kuzifanyia yupo Kigoma. I mean kwamba tena na wewe tena kwa nini usingeenda sehemu nyingine mpaka ukasema kwamba subiri niende mjini Kigoma nikafanya na mimi kazi zangu?
Yeah.
Why?
Nyimbo kama zile zilikuwa ndani siku zote. Na ngoma nyingi kama ngoma mimi na Saida nilifanyia Zanzibar kwenyewe, itatoka video yake, na ngoma na hiyo nyingine.
Na ngoma nyingine nimeshutia Burundi. Lakini tunaweza tukasema yeye labda anaweza kazungumza hivyo, watu wakazungumzia vile kutokana na ndio alishaenda Kigoma sana siku hizi mbili na kazi zake zimetoka. Lakini huwa mimi sio mtu mwenye kuiga kazi ya mtu au kumwiga mtu anachokifanya au kumfuatilia mtu.
Ndio.
No, sikuzaliwa kuwa na nyota ya punda.
Ndio. Ndio.
Yeah, huwa mimi sinaga mtu mwenye nyota ya punda. Ndio maana unaposema eti ya kwamba eti namfuatilia kwenye nyao zake au watu wanasema nimemfuatilia, kwangu mimi sijazoea kufuatilia.
Hujazoea kufanya hivyo.
Yeah.
Hivi kwenye ngoma yetu ile pale iligharimu kama shilingi ngapi?
Haya, ngoma ya Niongoze, audio au video?
Video ambayo imeenda kufanyika Kigoma.
Bro, video kama ile video ni kubwa kwanza.
Ndio.
Na nikisema kwenye gharama ile inaweza kufika 1 kama 300,000.
1,300,000.
Yeah.
1,300,000. Kuna yule ambaye umefanya naye mle ndani, sawa, yule msanii kutoka nchini Marekani.
Yeah.
Amini kwamba wewe ndio ulimlipa au yeye ndo alikulipa wewe ndio mfanya kazi?
Au mimi ni brand. Si hakujawahi kutokea mimi msanii wote wa United States niliwahi kumlipa. Huwa mimi ni mtu mwenye nania kupush sanaa, huwa nawapush tu. Oh yeah. Kama vile nilivyompush Gaspar. Yeah, ndio maana nimpush mwingine naye Mungu labda anaweza kumsaidia naye akavuka.
Kwa tuseme kwamba wewe ndio umempush Gaspar.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Okay, sawa. Jamaa alitoka Marekani akawa amefika moja kwa moja mpaka Kigoma au alikuwa tayari ashakuwa yupo Afrika ndio mkame mmekutana mkatengeneza content kwa ajili ya kufanya kazi, au ametoka Marekani special kwa ajili ya kuja kufanya kazi na wewe?
Yeah. Ama jamaa Marekani, huwa mimi nikiandaa kazi yangu huwa naiandalia mazingira. Yeah, naiandalia mazingira. Najua hii kazi ikiweka mtu fulani itakuwa imefika hatua fulani.
Ndio.
Yeah. Ndio maana ya kazi ilipotoka na ilipotoka tu na nilipokuwa niandaa studio nikaipangilia mazingira kila kitu. Yeah, ilipotoka uone kila kitu kilienda fresh.
Ah, ilivyotoka kila kitu kikawa kipo vizuri, si ndo maana yake?
Yeah, yeah.
Okay, sawa, turudi nyuma kidogo. Nyagoman aliposti, ilikuwa ni jana usiku, akameandika status, akameweka akasema ndo video ile au mtaposti nyingine au vipi?
Yeah.
Wewe unalizungumziaje ili hivi vidongo ambavyo Nyagoman anazidi kutoka kwa upande wako, kwa sababu imeonekana kama vile ni moja kati ya purukushani ambazo zinazojitokeza katika kila siku ambayo inaitwa leo, kulingana na jinsi ambavyo mziki unavyokwenda kwa hapa nyumbani kwetu.
Oni kuna wasanii hapa Kempo naweza nikasema sasa hivi wanazungumzia sana. Huwa wananichukulia poa sana kwenye kazi zangu kama vile Nyagoman, kama vile P-Boy Striker.
Ndio. Ndio.
Yaani watu all time ambao Kizzoboy anaimba kwaya, Kyzzoboy yeye na nini? Mimi nitakachowaambia tu. Mwanzo wa mvua mawingu.
Ndio.
Naweza nikasema waendelee kuzungumza. Ile sio video itakayoanza. Na video ziko nyingi na kazi nyingi zitatoka.
Ndio.
Ya, na nitamwambia bwana mdogo Nyagoman aache kubwabwaja. Aache kubwabwaja.
Ndio.
Akitaka ashindane na mimi atoke Kiriwi.
Ndio.
Sasa bwana, mimi leo Kiriwi natoka. Aje tushindane hivi kikazi kazi.
Au sio?
Aache masuala kubwabwaja, video na mimi nataka aje tushindane. Ajue ugumu wa msanii pekee yake kujitegemea. Akishajua ugumu wa msanii pekee yake kujitegemea ndo ataweza kushindana na mimi.
Au sio?
Yeah.
Hivi kuna changamoto zipi ambazo ulizozipitia ili mradi imefikia stage kwamba umekamilisha ngoma hii hapa ambayo umekwenda kuifanyia Kigoma?
Changamoto nyingi bro, kama gharama. Naweza kusema hiyo ni moja ya kilo 3 bro. Lakini gharama ni nyingi sana. Unajua kwa madirector, director kutoka huku.
Ndio.
Ya, huwa mimi napenda sana watu nitoka nao mbali ili sio tufanikishe.
Ndio.
Ya, huwa siwezi nikaenda eti kwa sababu nimeenda Kigoma ndio niache director huku nikafanya director kula, hapana. Huwa mimi nabeba director na kamati yake yote. Mimi mwenyewe msanii na genge langu.
Ndio.
Ya, hizo zote ni changamoto. Ya, na tena unajua Kigoma sio nyumbani.
Ndio.
Mnakuwa mnatembea lakini roho ziko mfukoni. Unajua hapa hapa hivi naweza nikabustiwa. Ya, nakuwa ya hivi vitu kama hivyo vyote vinatufanya, zote ni changamoto za kazi.
Ukabustiwa. Ndio.
Yeah.
Hivi unahisi kwa nini Kyzzoboy umekuwa ni msanii ambaye unazungumzika sana kwenye masuala ambayo yanayoendelea kwa hapa katika industry ya muziki?
Cha kwanza unafanya vizuri na najituma sana kupitia kazi zangu, na cha pili nimewekeza sana kikazi.
Yeah. Umewekeza sana kikazi.
Yeah. Ukishajituma sana kwenye kazi yako na ukiwekeza na ukiipa maimani utazungumziwa tu.
Yeah.
Watu watakuwa na kuzungumzia. Yeah.
Hivi mara ya mwisho kutokea kitu alafu kama umepatana na changamoto kulingana na hii ambayo umekwenda kuifanya Kigoma, ishai kutokeaga kitu kingine kama na hichi ambacho kaje katokea katika industry ambayo unaifanya wewe ya kazi zako?
Ni vingi vingi sana tu, changamoto ni nyingi. Hapa tu majuzi kuna ngoma yangu ya Maadui ilifungiwa. Ilifungiwa.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo tofauti na hiyo hapo hamna tena kitu kingine.
Changamoto nyingi. Unakuta unaachia kazi haipokelewi vizuri, au kazi matusi sana, watu kutukana mpaka mwenyewe unakata tamaa. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanadai na kusema kwamba Kyzzoboy ni mmoja kati ya wasanii ambao akiachia ngoma akiona haiendi basi anaandaa nyingine chapu kwa haraka. Haijalishi kwamba itakaa muda gani au itakaa katika kipindi gani. Yaani akitoa ngoma akiona kwamba ngoma haiendi basi anaachia tena nyingine.
Yeah, Huwa ni mtu wa namna hiyo kutokana na nini?
Hiyo kitu imekaaje?
Unajua mimi kama Davido. Kila mtu huwa na role model wake.
Ndio.
Ila ni kuzilisha watu bana, nilichokifanya kile sikubahatisha. Hata hichi kingine chisikieni.
Au sio?
Wekeni lisikio. Yeah.
Okay. Kuna baadhi ya kiki ambazo zinazotokea mtandaoni. I mean kwamba unadai na kusema kwamba tuzo zote za mwaka huu unachukua wewe, kuanzia msanii bora, nyimbo bora na kila kitu. Au sio? Unahisi ni kwa nini zaidi sana ambazo tuzo zote wanaweza kukutunuku kulingana na sanaa hapa nyumbani?
Naweza nikasema tuzo bora nasichukua kutokana na kazi nilizozifanya.
Ndio.
Yeah. Na kazi nilizozifanya ndio zitanifanya mimi nifanye nipewe hizo tuzo.
Okay, hivi mara mwisho kuvuta bangi ilikuwa ni lini?
Huwa sinaga mvutiaji, hata pombe situmii.
Utumii pombe?
Hata sigara sivuti.
Kuna baadhi ya wasanii wanadai na kusema kwamba Kyzzoboy waga akiendaga studio kwanza waga kwanza anaupiga alafu ndo anaanza sasa kutoa mavoko.
No.
Ina kweli ndani yake?
No. No, wengi sana wanazungumzia hivyo. Lifestyle right hiyo. Hao jamaa wanamsikia. Yeah. Wengi huwa wanazungumzia hivyo lakini ila mimi sinaga mtu wa namna hiyo sana. Yeah.
Hivi tukiachana na kazi ambayo uliofanya na msanii kutoka Marekani, kwamba kuna kazi nyingine ambayo umekwenda kuifanya na moja kati ya wasanii ambao ni wasanii wakubwa sana hapa Tanzania, sawa? Na sio mwingine Saida Karoli. Hivi connection ya wewe kukutana mpaka na Saida Karoli ilikuwa ni kitu gani? Uliunganishwa na mtu au tuseme kwamba tu ilitokea tu ghafla connection kama imetengenezwa afu ndio ukaenda moja kwa moja kutengeneza video?
Hiyo kazi nimepewa ni shabiki ndo kaniunga na Saida. Unajua unapofanya vizuri sio wale wanaokuthamini ndio watakupeleka mbali, hata watu baki. Hata na wewe unaweza kuniambia bana, huyu kuna mtu Kizo akifanya kazi na mtu huyu au nikimpatia mtu fulani itapiga hatua. Ni mtu fulani tu shabiki kaniunga na Saida, kaniambia bana utaimba naye. Yeah.
Kwa hiyo ndo alimzingatia au ndo alimzingatia?
Mimi ndo nilimzingatia.
Wewe ndo ulimzingatia. Shilingi ngapi ulimpa?
Ah, brother. Ni hela nzuri tu. Ni hela nzuri
Kama shilingi ngapi?
Bro, ni maelewano yetu.
Maelewano yenu.
Yeah.
Kyzzoboy sasa hivi wewe ukipewa shilingi ngapi uweze kufanya kazi?
Kwa level hapa nyumbani So chini ya kilo 5 sifanyi kazi.
Ndio. Yaani ukipewa 400,000, 300,000 huwezi kufanya kazi, lakini 500,000 na kuendelea unafanya kazi.
Ndio kawaida yangu sasa hivi. Ndio maana huwa kazi zangu ni chache sana. Unajua mimi mpaka mimi nashindwa kuwa nafanya collaboration hapa kambini. Kuna wasanii wanafanya collab nyingi. Wanafanya collab wale, mimi sifanyi collab kwa niaba eti kwa niaba eti ndo na napenda kazi hapa. Wasanii wengi unakuta wana collab nyingi, mimi sinaga mambo ya collab mengi kutokana mimi huwa ni brand. Mtu anaponifuata afanye kazi na mimi, kwanza anatakiwa kwanza ajiulize huyu Kizo kazi zake za namna gani? Na huyu jamaa nitamuingiaje? Na huyu jamaa mpaka nimshawishi nifanye kazi, nitamshawishi kwa kazi yangu ipi? Kwa mimi nataka wasanii wenye kufanya vizuri. Na msanii sio kufanya vizuri tu kwenye nyimbo, hata unavyojituma kupitia kazi yako. Yeah. Huwa mimi napenda.
Au sio?
Yeah.
Bwana, kama jinsi nilivyokujuza na nikawa nimekwambia, bwana, huyu hapa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanasumbua sana kwa hapa nyumbani kwetu, ni Kyzzoboy kama jinsi nilivyokuambia. Nafikiri kwamba kwenye kamera za Kasaco TV tulikuwa tumemisi sana katika muda mrefu sana, lakini anytime katika muda kama na huu hapa tumekuja kukuletea moja kati ya wasanii ambao ulikuwa umewamisi sana Kasaco TV. Ila asante kwa wale ambao tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV, ili mradi kujipatia update zetu kwa kila siku inayoitwa leo. Behind the camera yupo mwanangu sana mtu mbadi na somo mwingine Mr. Zedoni ananifanya mimi kila siku nazidi kushine, nazidi kuonekana ndani ya headquarters za Kasaco TV. Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV mpaka leo nao.
Mimi nitawaambia watazamaji wa Kasaco wa ready kupokea kazi zangu.
Ndio. Ndio.
Na wanaweza kaenda tu kufuatilia kazi zangu zingine.
Ndio.
Ya, na Suni. Suni ongea nao, lakini kuna ngoma yangu mpya imetoka.
Ya wasikose ku like na subscribe na comment kwenye channel yetu hii hapa pendwa. Bila Kasako leo nisingeonekana.
Asante sana. E bana, let's go.
Kasako TV, we make it happen.